Cha UDA zikiendelea katika maeneo tofauti nchini, vurugu pamoja na maandamano zilizidi kushuhudiwa huku wapiga kura wengi wakilazimika kurudi makwao bila kupiga kura kutokana na kukosekana kwa majina yao kwenye orodha ya wapiga kura haswa katika kaunti ya Turkana.
Hii ndiyo iliyokuwa hali katika eneo bunge la Kilgoris, kaunti ya Narok. Wakazi hapa walifanya maandamano kupinga kuahirishwa kwa shughuli ya mchujo wa chama cha UDA kutokana na mazungumzo ya makubaliano baina ya wagombea wa kiti cha ubunge cha Kilgoris na Narok ya Kusini.
Sisi tumeandamana kusema kwamba kuambia naibu wa rais ambaye ni baba wetu, sisi watu wa Kilgoris constituency tumesema ya kwamba tunataka nomination ifanyike Kilgoris constituency.
Wenyeji hawa waliokuwa wamejitokeza tayari kupiga kura walijawa na ghadhabu kutokana na uahirisho huo, huku wakipendekeza kupewa nafasi ya kubaini washindi.
Leo asubuhi tuliamuka tukaenda stations na twende tupige kura, tukaelezwa hakuna. Ndio tunashangaa sisi watu wa Kilgoris constituency tunataka haki yetu kwa upole.
Kwingineko katika kaunti ya Nandi ni kwamba mbunge Alfred Keter amesema ana imani kuwa atashinda katika mchujo wa chama cha UDA uliokuwa umeahirishwa kutokana na kifo cha Wellesley Kongo aliyekuwa mmoja wa waniaji wa kiti cha ubunge cha eneo hilo.
I'm not losing because I'm winning. So the issue of whether you lose or not, I'm winning, I know. I can feel it and you can see the temperatures around.
Keter hata hivyo aliwataka wanasiasa kuwapa wakazi nafasi ya kujiamulia wenyewe viongozi wanaowataka.
These are individuals who have lost control, they've lost focus. Some of them can't speak one word in parliament. They can't even say, "Mr. Speaker, sir." So for them to come and lecture us in terms of who we should elect as a member of parliament, it is ridiculous.
Katika kaunti ya Turkana, wapiga kura walizidi kutoa lalama zao kutokana na visa vya ukosefu wa majina kwenye orodha, huku wakielekeza kidole cha lawama kwa chama cha UDA kwa kile wanachokisema ni utepetevu wa chama hicho katika maandalizi ya shughuli hizo.
Watu wengi wanakosa majina. I'm telling you, for example, niko na wapiga kura ambao ni umetoka katika kijiji ambayo mimi nimezaliwa. Wamekuja hapa na ni voters katika hii station katika for like almost 3-4 years ya uchaguzi iliyopita. Wanakuja hapa wanakosa majina.
Chama cha UDA kimesema kuwa yeyote atakayekuwa na malalamishi atapewa nafasi ya kusikilizwa na bodi iliyoteuliwa na kutatua mizozo. Paul Munio, runinga ya TV47.
Kwingine.